Usalama ya mkoa wetu wa Tabora inaendelea vizuri pamoja na matukio machache yanayojitokeza. Kumekuwa na jitihada kubwa za jeshi letu la polisi kwa kushirikiana na wananchi kuhakikisha kwamba yanaendelea kudhibitiwa. Tuna tukio la mauaji ambalo lilikuwa limejitokeza tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka huu majira ya saa 8 usiku huko katika kitongoji cha Bugweda, kijiji cha Budushi, kata ya Budushi, tarafa ya Puge, wilaya Nzega, mkoa wa Tabora, ambapo mwanaume mmoja alitambulika kwa majina ya Gabriel Ufuro Ngua, huyu ana umri wa miaka 80, aliuawa kwa kukabwa shingo hadi kifo chake na mke wake aitwaye Maria Mateo. Mbinu ambayo alitumia ni kumvizia marehemu akiwa amelala na kumkaba na hatimaye kufariki. Chanzo cha tukio ni migogoro ya muda mrefu ya kifamilia waliokuwa nayo wanandoa hao, hususani mwanamke huyu alipokuwa akilewa amekuwa akimtuhumu mume wake kuwa amekuwa hana msaada katika familia. Mtuhumiwa ambaye ni Maria Mateo amekamatwa na hatua za kisheria zinaendelea. Upelelezi kukamilika, atafikishwa mahakamani. Kadhalika, tumeendelea kudhibiti hali ya uhalifu hususani kwa waganga wanaofanya shughuli za uganga bila kuwa na kibali. Tuna tukio la tarehe 31 mwezi wa 5 majira ya saa 9 mchana huko katika kitongoji cha Lugange, kijiji cha Gilimba, kata ya Igurungu, wilaya ya Uyui, mkoa wa Tabora, ambapo askari wetu wakiwa kwenye misako na doria walifanikiwa kuwakamata waganga wawili, mmoja akitambulika kwa jina la Yunge Kija, huyu ana umri wa miaka 25, ni Msukuma, na mwingine anaitwa Bundi Makomango, huyu ana umri wa miaka 29 na ni Msukuma pia. Wote wakiwa wanafanya shughuli za uganga bila kuwa na vibali. Shughuli hizi wanapozifanya wanajihusisha na ramli chonganishi ambao wakati mwingine zinatupelekea kwenye kupata matukio ya mauaji. Watuhumiwa hao na upelelezi unaendelea na ukikamilika watafikishwa mahakamani. Kadhalika, kwenye operation ya misako ambayo imeendelea kwa mkoa mzima wa Tabora, wamekamatwa watuhumiwa mbalimbali kwa mwezi wa 5 wote kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 31, ambapo watuhumiwa wanaojihusisha na makosa ya mauaji wamekamatwa jumla ya 19. Kadhalika tumekamata watuhumiwa wa wizi 31, watuhumiwa wa makosa ya uvunjaji 17 na watuhumiwa wa makosa ya kubaka 4 wamekamatwa. Tunaendelea na jitihada za kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama unaimarishwa kwenye mkoa wetu ili wananchi waweze kujifanyia shughuli zao za kujipatia maendeleo vizuri.